Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wetu wa kiroho, waandishi wa habari, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ni wiki tatu sasa zimepita tangu tulipopata kwa mara ya kwanza taarifa mbaya, taarifa za huzuni za kuondokewa na Mheshimiwa Elly Marko Macha, mbunge ambaye kwetu kwa chama cha Chadema alikuwa vile vile mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Nahitaji muda mrefu sana kumtafakari, kumjadili na pengine ninyi kumwelewa Mama Elly Macha. Lakini Mama Elly Macha amepigana maisha yake, kafanya mema na mengi makubwa. Katika mazingira ya kawaida, Elly Macha angekuwa mtu wa kusaidiwa, lakini yeye alipigana kuwasaidia wenzake, tukiwemo sisi ambao Mungu ametujalia viungo vyote katika miili yetu. Lakini msiba kila siku unakuwa ni darasa, na kwa namna ya kipekee kabisa kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Spika, naibu wake na katibu wa Bunge kwa namna ambavyo aliubeba msiba huu. Naishukuru serikali ya Tanzania kwa salamu tulizozipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kwa wajibu mkubwa aliofanya balozi wetu nchini Uingereza, Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro. Dr. Migiro kwa kipindi chote cha wiki tatu alikuwa constantly na mawasiliano na katibu wa Bunge na ofisi ya Bunge kumsaidia Mama Macha tangu wakati akiwa katika hatua za mwisho za maisha yake hadi Mungu anachukua roho yake, hadi utaratibu mzima wa kusafirisha mwili kuleta Dar es Salaam. Kwa muda wote wa wiki tatu, ofisi ya spika, spika mwenyewe wa bunge, ofisi ya spika ikiongozwa na spika mwenyewe na katibu wake hawakutuacha, hawakuiacha familia ya Macha, waliobeba msiba kama wao. Aidha, kwa sababu hakuna nafasi kwenye ratiba ya shukrani za familia, pengine itakuwepo lakini sijaiona mpaka sasa hivi, nitoe shukrani vile vile kwa wabunge wote kwa namna ambavyo kupitia makundi mbalimbali mmekuwa wepesi sana, wepesi sana kutufariji, si tu kwa michango bali hata kwa kauli mbalimbali. Mama Macha pamoja na tunaoita ulemavu ambao mimi siuoni kama ulikuwa ulemavu, hakumkwaza yeyote katika kundi letu kubwa la wabunge. Tumeonyesha vipaji na uwezo wa hali ya juu sana kupendana, kuheshimiana na kukiogopa kifo. Sio jambo jema kulitamani, lakini pengine tungekuwa kila siku tuna msiba katika bunge, tungependana, tungeheshimiana. Lakini tusimwombe Mungu atupeleke huko, ila tulitumie jambo hili kama funzo kwamba tunahitajiana, kwamba mapenzi haya yasiwe ni mapenzi ya mashaka tu wakati wa msiba. Urafiki huu usiwe kwamba unakoma kesho baada ya kumlaza Mama Macha. Hebu wabunge tujifunze kufanya urafiki huu ukawe na taswira chanya kwa nchi yetu.
Hebu wabunge na ofisi ya bunge na serikali tufanye msiba huu kama somo kwamba penye upendo, uvumilivu, ushirikiano, jambo lolote linageuka kuwa jambo jema na jambo baya linayeyuka kuwa jambo zuri. Niwashukuru sana sana kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu, nikiwaletea salamu za chama. Kamati kuu ya chama imeniambia nitoe salamu kwa niaba ya chama kwa wengine wote, na shukrani zake kwa namna ambavyo mmetusaidia kubeba mzigo huu na wajibu huu. Lakini vile vile tukiiombea familia marehemu na wale wote aliowagusa uvumilivu wa kukabiliana na pengo la Mama Macha. Mama Macha ameacha mama mzazi, ana mtoto mmoja, lakini ana familia nyingine kubwa sana ya watu waliokuwa anawasaidia. Aliwasaidia watoto yatima, amesaidia makundi mengi ambayo yako less privileged katika jamii. Wote hawa tunawatakia Mungu awape ujasiri wa kukabiliana na pengo hilo, na zaidi nawaombea sana sana mamake mzazi, Mungu ampe uvumilivu aweze kuhimili kishindo hiki cha kumwona mtoto wake ambaye alikuwa anamtegemea sana akiondoka kabla yake. Na mwisho, naomba niombee roho ya marehemu Elly Macha pumziko la milele, pumziko jema. Maisha yake ameyapiga, amefanya mengi ya kimeujiza, katuacha kwenye nafasi ya kutafakari maisha, thamani ya maisha, wajibu katika maisha yetu. Sisi tuliobaki tunafanya nini kuzidi aliyofanya Macha? Asante Mungu kwa maisha ya Elly Macha. Asante Mungu kwa kunyenyekeza roho za wabunge wako. Tunashukuru kwa kila jambo. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Asante kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ninaomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika ili pia aweze kutoa salamu za rambirambi. Karibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa Upinzani Bungeni, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, familia ya marehemu, na nichukue fursa hii kipekee kuwatambua wabunge wenzetu ambao Mheshimiwa Spika alituteua kwenda kumpokea mwenzetu ambaye ametutoka, na tuliambatana na familia kuleta mwili leo. Mheshimiwa Spika, mwili ulifika jana na sisi uliotupa fursa ya kwenda tuliupokea na leo tumeuleta hapa. Salamu za kutoka Dar es Salaam jana, wapokeaji walitoka chama cha Chadema, sijui kama vyama vingine vilikuwepo, lakini chama cha Chadema na CCM walikuwepo uwanjani kupokea mwili huu wa mheshimiwa wetu Elly Macha. Baada ya mapokezi yale, tulipeleka mwili hospitali ya Lugalo. Leo asubuhi tumeupitia mwili ule, tumeuleta hapa. Lakini kabla ya kuondoka Dar es Salaam tuliwakuta walemavu, Mheshimiwa Spika, wakiwepo uwanjani asubuhi hiyo, wamewahi kuja kumuaga ndugu yao ambaye kwa maelezo waliotupa, ambao sisi tulipata fursa ya kuwasikia kwa nafasi zao tofauti, wameelezea kwa uzito sana mambo yote hapa yaliyozungumzwa kuhusu sifa za Mheshimiwa Elly Macha. Wamesikitika pamoja nasi kwenye kumpoteza mwakilishi wao, lakini wameonyesha imani yao kwamba wanaamini yale ambayo alikuwa akiyasemea basi yatapata nafasi ya kufanyiwa kazi na serikali. Mheshimiwa Spika, baada ya salamu hizo za kutoka kwa wenzetu wenye ulemavu waliotupa Dar es Salaam, nami niseme machache kuhusu mama huyu.
nilivyomfahamu. Nisingependa kuzirudia sifa zote zilizosemwa hapa, na mimi nakubaliana nazo, lakini na mimi niseme moja ambayo nilijifunza kwake, ni unyenyekevu. Mama alikuwa mnyenyekevu kama ambavyo watu wengine wamezungumza, mimi nilizungumze hilo moja, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mkubwa kwa namna ya hapa tumesikiliza wasifu wake. Angekuwa ni mtu ambaye kama angetaka kuonyesha jeuri angeweza, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu wakati wote. Ukimwelekeza jambo, akiwa na jambo, ukimpa utaratibu anausikiliza vizuri. Akija kuomba ushauri ofisini, ukimwambia anausikiliza. Kwa hivyo mimi nilizungumzia hilo moja ambalo alikuwa nalo Mama Macha. Mheshimiwa Spika, sina uhakika sana tutapata nafasi tena ya kuzungumza na familia, lakini familia wengine wametangulia Arusha. Hapa yuko mtoto wa marehemu ambaye tuliambatana naye kutoka Dar es Salaam. Ningeomba asimame pengine kwa sababu wabunge sio wote watakaopata nafasi ya kwenda kuzika. Huyu ndiye mtoto wa marehemu, lakini pia tumeambatana na kaka wa marehemu na pia na dada wa marehemu. Hiyo ndio sehemu ya familia ambayo tuliambatana nayo. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa kiongozi wa upinzani bungeni ameweka shukrani kwa ubalozi ulioko Uingereza ambao yupo mwakilishi wake hapa na tuliambatana naye kuja Dodoma pamoja na watu wengine. Huyu ndiye aliyetoa mwili Uingereza, amekuja Dar es Salaam na sasa tuko naye hapa. Kama kiongozi wa upinzani bungeni alivyosema, tunakuomba utufikishie salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Balozi kwa kazi nzuri mlioifanya, na mpaka leo tumeweza kuwa na fursa hii ya kuweza kukusanyika hapa ili tuweze kumwaga mpendwa wetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.